E bwana, kama unavyojua dada wa taifa of course akiwa na kitu basi easiest way yake kuweza kukiweka wazi tu ni kupitia mitandao yake ya kijamii ambayo amekuwa akiitengeneza ikiwepo Instagram, anakuwa na tease out, lakini pia kupitia app yake ya Mange Kimambi hapo ambako huko ndiko ambako ametengeneza mazingira mazuri ya kuendelea kutengeneza maokoto mengi sana na kupiga pesa nyingi sana, na target yake kubwa imekuwa ni macelebrity kutoka hapa Tanzania, lakini pia na watu ambao wanahusiana kidogo na Tanzania kwa namna moja nyingine. So obvious amekuwa akitoa content ambazo of course zimekupo zikibase katika negative sometimes, lakini big energy kwake anaitransform kuwa ni pesa, yani content yoyote ambayo anaitengeneza naamini kwamba hii inaenda kumpa pesa nyingi sana. So obvious hahitaji kuweza kuweka makando kando yoyote ambayo yapo katikati hapa, na ndo sifa yake kubwa. Kwa hivyo akipata news yoyote kuhusiana na celebrity basi anaiweka wazi, na hivi karibuni bwana ameweza kuchafua hali ya hewa kwa ukubwa zaidi, na watu wengi kuweza kushangazwa kutokana na kwamba amesha lost baadhi ya akaunti zake na vitu kama hivyo. So ile graph ya business yake imeweza kushuka kwa namna moja au nyingine, kwamba ameweza kupoteza baadhi ya fan base ambao walikuwa wanamshabikia kazi zake, ambao walikuwa wanaangalia kazi zake kwa namna moja au nyingine. So kwa kuwapoteza wale pale, it means hata kipato chake pia kupitia app yake imeweza kushuka kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba attention imeweza kupungua. That's why tunaona hata mjini anakuwa hasikiki sana kama kipindi cha nyuma ambavyo alikuwa anasikika sana. So imekuwa ni advantage kwa wasanii na macelebrity wengi kutoka hapa Tanzania, kwa sababu news zao zimekuwa sometimes zikiwa kama vile zimepungua kasi kubili released. Tuliweza kuona baadhi ya ma connection ambayo yaliweza kuachiwa kipindi ambacho ni cha Ramadhan, kile kimeweza kuisha tu. Tumeona ma connection mengi sana ameweza kuachiwa, tumeweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen na vitu kama hivyo, vyote hivyo vikiwa vinafanywa na Mange Kimambi kwa namna moja nyingine. So hii bwana imeweza kuwafanya pia wasanii wengi kuweza kupata airtime fulani vya kuweza kupumua, kwa sababu kipindi ambacho Mange Kimambi alikuwa active, basi wakati wowote ule unajikuta umeingia katika nafasi ambayo ni ngumu sana, na mwisho wa siku unaenda kumfanya anaenda kutengeneza pesa nyingi sana, lakini pia wewe unaenda kuchafuliwa ile brand yako ambayo uko nayo, japokuwa ni win-win situation kwamba atakuweka mjini watu waweze kufuatilia na vitu kama hivyo, lakini watakuwa na kufuatilia watu katika means ambayo inakuwa ni negative na sio positive, kwamba inakuwa na impact ambayo ni chanya, itakuwa na impact ambayo ni hasi kwa namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana, na kwa sasa amekuwa kikionyesha interest kubwa sana kwamba watu wanafurahia wakati mgumu huu ambao anapitia Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuja ikizua migogoro mingi sana, lakini pia kuendelea kumweka Mange Kimambi katika mazingira ambayo anakuwepo ni bandi, kwa sababu amekuwa akiripoti sometimes kuna watu ambao wanataka kumdhuru, kutaka kumuua na vitu kama hivyo, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuweza kuripoti akaunti zake na vitu kama hivyo. So yote hayo ni kutokana na hizi aina ya content ambazo wamekuwa wakizitengeneza kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba zimekuwa na maudhui ambayo watu wengi wanapokea katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi, hasa kwa waathirika wakubwa ambao ni macelebrity. So hivi karibuni aliweza kutiza out kwamba anaweza kuachia connection ambayo inaweza ika blow up, ambazo inaweza ikashangaza, ambayo itakuwa na attention ya kiutofauti sana, kutokana na kwamba anahitaji kupiga mpunga mkubwa sana, lakini pia kuweza kurudi katika ile peak kubwa sana. So pindi ambapo akipata target ya connection ambayo ni nzito zaidi au siri ambayo ni nzito zaidi, itaweza kumrudisha katika ile peak, na moja kati ya target yake kubwa sana ambayo anaitafuta mpaka hivi sasa ni kutaka kupata either ni siri kubwa ambayo inaendelea katika Mahusiano ya hawa watu wawili Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia huenda connection ambayo ipo baina ya hawa watu wawili ambao wameweza kufanya mambo yao katika mazingira ambayo ni ya faragha. So kitu kibaya zaidi ni kwamba hawa ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional zaidi, yani kwamba sio kwamba wanahitaji trending kwamba wafanye connection ili iweze kutrend kwa namna moja nyingine. Hapana, ni mtu ambaye anafanya kazi katika means ambayo ni ya kiprofessional zaidi. Tunamwona Diamond Platnumz mpaka hivi sasa ni mtu ambaye hajaivujishiwa aina yote ya connection, lakini ni mtu ambaye ana fan base kubwa, ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. Tumekuwa tukiona yuko amedate na wanawake wengi sana, lakini hajaivuja aina yote ya connection. So ni mtu ambaye yuko smart na kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya basi anakifanya katika uangalifu ambao ni mkubwa zaidi, yani kwamba target yake inakuwa ni kubwa zaidi sana kutaka kuepuka vitu kama hivi, kwa sababu pindi ambapo unakumbana na vitu kama hivi, of course vinaenda kuchafua brand yako kwa ukubwa sana. Kuna watu utawapoteza, kuna watu utawapata, lakini pia basi inaenda kufanya pia hata kujikuta unaenda kuingia kwenye migogoro na makampuni ambayo ameweza kukupa endorsement, ambayo ameweza kukuamini, kukupa uambassador kuweza kupromote bidhaa zao ili wazidi kutengeneza maokoto, lakini pia waendelee kuexpand ile market yao ambao wanahitaji, ile targeted market ambayo kwa wasanii wengi wamekuwa wako na cloud kubwa ya watu na makampuni yamekuwa yakihitaji hiyo cloud ya watu yaweze kuhamia katika product zao. So pindi ambapo wanakuwa wanakutumia wewe ni kuhakikisha kwamba anazifikisha taarifa za bidhaa zao kwa watu tofauti tofauti ambao wewe uko nao katika mkono wako, ambao wewe unaweza kuwamudu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii bwana, of course Diamond Platnumz amekuwa akiionyesha kwamba ni tabia yake yeye kuweza kuonekana kwamba yuko smart sana. Ni vitu ambavyo mnakuwa mnavisikia nyie, mtavisikia vitu ambavyo of course ni vile vya kawaida tu ambavyo mmebase katika kupromote either ni ngoma na vitu kama hivyo, kama kuweza kugombana na mpenzi wake, kutengeneza mazingira fulani, lakini mazingira ya kwamba unakuta connection zake, unazikuta baadhi ya siri ambazo ni nzito sana za nyeti kabisa. Hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba anafanya kazi katika mazingira ambayo ni ya kiprofessional zaidi, yani kwamba ni artist ambaye ni professional zaidi, tofauti na maartist wengine ambao wamekuwa wakitafuta kiki nao kuweza kutrend. Kwa namna kuweza kutrend basi ni kuweza kufanya vitu kama hivyo, kwamba masuala ya connection, alafu wanampatia mtu kama Mange Kimambi anaweza kuzitrendisha, na wewe mwenyewe unazidi kutrend, utaendelea kukaa on peak na unaendelea kuzungumziwa na watu kwa namna moja nyingine la vitu kama hivyo. So vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen vinakuwa vina impact, na hiyo impact ndio ambayo inakuwa inaleta madhara fulani hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.